Tumekuwa tunatembea na neno linalosema jizoeze kuombea miguu yako ili uweze kuishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Ni somo ambalo tulianza Jumatatu, nilimtamani leo nimalize lakini naona halitaisha. Kwa hiyo tunaweza tukasogea mpaka Jumanne ijayo. Naamini unabarikiwa na kuna kitu unapata. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 24, neno linasema, naye akisha kupata habari hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Alafu nitasoma na Ayubu 13:27, anasema, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Ayubu 33:11 anasema, unitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Tuliangalia na tumekuwa tunaangalia kwa habari ya umuhimu wa miguu yetu, hasa miguu ya ndani. Miguu ya nje ina respondi kutoka kwenye miguu ya ndani. Tukajifunza kulingana na Zaburi ya 56 mstari ule wa 6 ya kwamba miguu ina direct connection au ina muunganiko wa moja kwa moja na nafsi. Kwenye Zaburi ya 56 anasema, hukutanika hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikakwambia katika nafsi ndiko maamuzi yanafanyika, ndipo mtu anapofanya maamuzi. Kwa hiyo tukaona kabisa kama mtu akikufunga miguu yako anakuzuia kusonga mbele, kwa sababu huwezi kufanya maamuzi sahihi, huwezi kuwa na maamuzi yaliyo sahihi, au huwezi kufanya vitu vinavyotakiwa kwa usahihi wake. Kwa hiyo tukasema ni vema kuombea sana miguu yetu ya ndani ili tuweze kuwa na maamuzi sahihi. Lakini pia tukasema miguu ina uwezo wa kushughulikia misingi katika eneo, nikimaanisha kuharibu nguvu za giza. Kumbuka tusema kwamba atakuwa kwa adui katika Amosi 3:11 anasema akizunguka zunguka ili kuzishusha nguvu zako. Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu lazima ujue tekniki ya kuomba kwenye maeneo mbalimbali ambao unakuwa unaishi, kuanzia nyumbani mwako, ofisini mwako, mahali unapoenda. Nguvu za adui nazo zipo ili kushusha nguvu zako. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu ndani yake kuna nguvu. Sasa viwango vinatofautiana kulingana na aina ya maisha mtu unayoishi. Ukiishi maisha ya utauwa na utakatifu, maisha ya maombi, maisha ya neno, nguvu za Mungu zinaongezeka kwako. Lakini kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana nguvu. Ukisoma Efeso 3:20 anasema, atukuzwe yeye awezee kufanya mambo ya makubwa na ajabu mno kuliko tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa anaposema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi, anamaanisha kila mtu ana nguvu ndani yake, lakini kiwango cha matokeo kinategemea nguvu umeitoa kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo every person has been vested with the power of the mighty God, lakini kiwango cha utendaji kazi wa ile nguvu kinategemea na aina ya maisha ya mtu anayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miguu yako ina uwezo wa kusambaratisha kazi za adui. Miguu yako ina uwezo wa kumiliki na kutawala, ina uwezo wa kutisha, tulisoma. Lakini jana tukaangalia kwamba utayari umefungwa kwenye miguu. Utayari wa kufanya vitu umefungwa kwenye miguu. Nikakupa mfano nikakwambia wako watu wengi Mungu anawasemesha, wanaomba, wanafunga, wengine hadi wanapata vidonda vya tumbo. Mungu, ninatakiwa nifanye nini? Mungu, wito wangu ni nini? Mungu anamuonyesha, lakini hana utayari wa kufanya kile kitu. Anabaki kusema nitafanya, nitafanya mpaka siku zinaisha. Kwa nini? Utayari haupo. Ombea miguu yako. Nilikwambia ukifika mahali Mungu alishakusemesha alafu uchukue hatua, ujue umefungwa miguu yako. Ukiona unaota ndoto umeibiwa viatu, sijui miguu yako imefanya, unaambiwa utayari wako. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie mifano michache ya watu ambao Mungu aliwatumia kwa habari ya miguu yao. Yaani kabla hajawatumia alishughulika kwanza na miguu yao ili kuwavika utayari. Kumbuka tuko kwenye pointi ya jana ambayo nilikwambia utayari umefungwa kwenye miguu. Uwezo wa kufanya vitu, ile utayari, yani sasa hivi nifanye, nikafanye, uko kwenye miguu ya ndani. Kikawaida tu kuna wale watu wanalalaga wanaamka saa 4. Hello.
Unakuta mtu usiku, eti usiku, usingizi umeisha toka saa 11 asubuhi. Yaani hataki kutoka hapo kitandani, sijui nitoke. Akishusha miguu hivi kidogo anasema ngoja nirudi kulala tena. Yaani miguu haimruhusu. Yaani mwili hauna tena usingizi, mwili uko tayari kuamka, lakini miguu inakataa kushuka na kubeba ule mwili na kutembea nao. Utayari. Haleluya. Sasa hebu tumwangalie Musa. Kwa nini tunajifunza hivi vitu? Mungu anatengeneza watu ambao, I don't know how to say it, lakini ninaona picha kubwa ya watumishi wa Mungu kwenye kila sekta, ambao wakisimama kwenye utayari watafanya mambo makubwa ya kutisha ambao shetani anatetemeka. Kwa hiyo tunapojifunza masomo haya ya aina hii tena ya ndani, ni kwa sababu Mungu anataka usikie, ukasimame, ukamtengenezee Mungu ufalme, ukaushushe ufalme wa Mungu mahali pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Musa, Kutoka 3:5. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uchore mstari. Nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vya miguu yako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Musa, kwa wasomaji wa Biblia tunajua habari ya Musa. Musa alizaliwa katika nchi ya Misri, kipindi ambacho taifa la Israeli lilikuwa limeshakaa katika utumwa kwenye ile nchi ya Misri kwa miaka 400. Kwa hiyo lakini yes, 400. Then naweza nikasema kwamba Musa alizaliwa hapa miaka kama 390 hapa, ilikuwa haijafika 400 in such, kwa sababu ukisoma Biblia wakati wanaondoka ilikuwa ni miaka 430 toka Yusufu alipoingia Misri na Israeli walipoingia ilikuwa ni miaka 430. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi Musa anazaliwa, kwa sababu wito wa Musa ulianza, wito wa Mungu ndani ya Musa ulianza kuchemka akiwa na miaka 40. Kwa hiyo tuseme alizaliwa miaka hapa 380 au 390 na kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa alizaliwa na Mungu alimtunza kwa namna ya ajabu. Kwa wasomaji wa Biblia, ukisoma Kutoka 1, Kutoka 2 pale, utaona namna ambavyo kipindi Musa anazaliwa Farao aliinua vita ya kuua watoto wa kiume. Ni kipindi ambacho Farao aligundua kwamba Waebrania wanaongezeka kwa kasi kuliko wa Misri. Na akasema hawa watu tusipowatenda kwa akili watatuzidi, na ikitokea vita kati yetu Misri na nchi nyingine, au wanaweza ukawa upande wa wale maadui zetu. Kwa hiyo tuwatende kwa akili, tuue watoto. Utakumbuka vizuri. Lakini ikaangukia kwamba kulikuwa na manesi ambao wale walikuwa ni wacha Mungu, hawakuua watoto. Farao alipoona watoto wa Kiebrania wana survive, pamoja na yeye kutoa amri wauawe, hawakuuawa. Akaamua sasa watoto wa umri fulani wauawe, watoto wa kiume. Tunajua namna ambavyo Mungu aliweka ujasiri ndani ya mamake Musa. Mamake Musa akamficha yule mtoto mpaka imefika miezi, anaona sasa huyu mtoto atajulikana. Akachukua kisanduku akamweka, akaenda akamweka pembeni ya kimto, akamwambia na dada yake ambaye ni Miriam, angalia yule mtoto nani atamchukua. Tunajua namna ambavyo binti Farao alienda kuoga mtoni, akaona kile kisafina, akampenda yule mtoto, akamchukua. Lakini haikujalisha namna gani ambavyo Mungu, yaani Mungu alikuwa haangalii, yaani Mungu, sijui nisemeje, Mungu haangalii Namna ambavyo adui anaweza akainua vita ili kukuangamiza, Mungu atakulinda kwa namna ya ajabu ili kulinda kile alichokibebesha ndani yako. Kwa hiyo Musa akalindwa, akalelewa kwa Farao kwa namna ya ajabu kabisa. Wewe fikiria, aliyesema wauawe watoto wa Kiebrania, lakini mtoto wa Kiebrania akaenda akatunzwa kwake kwa sababu mtoto wake binti Farao alimpenda. Kwa hiyo Musa akalelewa katika familia ya kifalme ya Farao, akajua namna ya kuingia na kutoka kwa Farao, kwenye nyumba ya Farao. Ilipofika miaka 40, Musa wito wa Mungu kaanza kuchemka ndani yake. Utakumbuka alienda kuamua wa Misri na Mwebrania wanapigana, akamuua Misri, akamfukia kwenye mchanga. Kesho yake Mwebrania kwa Ebrania wanapigana, alipotaka kuamua wakamkataa. Nataka tuanzie hapo. Musa akaenda akatoroka baada ya Farao kusikia kwamba alimuua Mwebrania. Musa akakimbia, maana angefungwa au angeuawa, akaenda nyikani. Sasa akiwa huko nyikani, jangwani, akakutana na familia ya mzee mmoja anaitwa Mzee Yethro, na akampenda binti wa Yethro akamuoa. Bwana Yesu asifiwe. Akamuoa mtoto wa Yethro. Musa akaanza kuchunga kondoo za baba mkwe wake na mifugo yake. Akiwa huko jangwani, miaka imeshapita 40 tena miaka 80, Mungu anamtokea. Anamtokea katika utukufu. Kijiti kinawaka. Kijiti kinawaka. Ndo hapa tumesoma. Musa anasema nitageuka sasa niyaone maono makubwa. Na sababu hii ni kwa nini kijiti hakiteketei. Nataka uanzie pale, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia kwamba utayari wa kufanya vitu umefungwa kwenye miguu. Musa alianza kupata wito, kusikia wito unachemka ndani yake akiwa na miaka 40. Lakini mazingira aliyokuwepo hayakumruhusu kutekeleza wito wake ambao Mungu aliweka. Musa alikuwa kipindi hicho bado ana hasira hadi ya kuua watu. Musa kipindi hicho alikuwa hajajua kucontrol hasira yake. Mungu akamwambia Musa, utaenda kukaa jangwani, utachunga kondoo, utachunga mbuzi, utachunga ng'ombe mpaka utakapoweza kufikia viwango ambavyo naweza nikaanza kutumia kuchunga watu. Naongea na watu hapa wachache ambao mko katika kipindi kama kile cha Musa. Wito wa Bwana huwa haukimbiwi. Pamoja na kwamba Musa ameenda amekaa jangwani miaka ile 40, Mungu aliendelea kumfuatilia na miaka yake 80 akamtokea katika maono makubwa. Alipotokea kwenye yale maono makubwa, kijiti hakiteketei. Musa anasema nitageuka niaone maono haya makubwa. Sasa what next baada ya kuona maono? Anasema Mungu akamwita kutokea katikati ya kile kijiti. Mungu huwa ana tabia ya kuita watu kutokea kwenye maono. Ataachilia utukufu wake, atakuletea maono au atakuletea maono. Ni ile picha unaiona ndani. Unaiona ndani kabla haijawa nje. Mungu anaanza kuonyesha picha ya ndani. Musa anasema nitageuka niaone maono haya makubwa. Kwa nini kijiti hakiteketei? Nitaangalia hii vision ni vision ya aina gani? Alafu Mungu anamwambia usikaribia hapa. Vua viatu vyako. Nataka tuende hapo kwenye vua viatu vyako. I have shown you vision. Yamkini hii vision nayokuonyesha au maono nayokuonyesha hayakuwa katika mpango kazi wako. Ninaongea na Jane, naongea na Joseph, naongea na Gabriel, naongea na Anna, naongea na mtu yoyote ambaye Mungu anakuonyesha maono ambayo hukuwahi kuyatarajia. Anakuambia geuka, unageuka, unaangalia, alafu unasema, unapotaka kuyakaribia Mungu anakuambia no, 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 vua kwanza viatu vyako. Ninataka nishughulike kwanza na utayari wako. Musa, nilikuita ukiwa na miaka 40 ukanikimbia. Nimekuweka kwenye training vya kutosha.
Sasa nachotaka uvue viatu vyako. Ninachotaka Musa nishughulike kwanza na miguu yako, kwa sababu Musa ulipokataa wito ile miaka ulipokuwa na miaka 40, nilikuleta kwenye training nyingine. Nimesha kutengeneza, nimekupika, umeiva. Nachotaka sasa hivi ni miguu yako iwe tayari. Musa, vua viatu vyako, vua mapenzi yako, vua kila mipango yako uliyokuwa nayo. Nataka nianze kukuvika mipango yangu. Nataka nianze kukuvika mipango yangu. Kwa hiyo ni lazima kwanza miguu yako nishughulike nayo. Miguu yako imebeba plan zako, imebeba mipango yako ambayo yamkini nikiangalia ramani ya mbinguni, nikiangalia timetable ya mbinguni, haionyeshi hata kimoja unachofanya kama kiko kwenye timetable ya mbinguni kukuhusu wewe. Kwa hiyo Musa, vua viatu vyako, vua yale uliyoyafikiri, vua mapenzi yako, vua kila ambacho ulikuwa umejipangia kukifanya. Ninataka nikuvike maono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii habari ya Musa unaweza ukaisoma kirahisi rahisi. It was not easy as we think, as we read. Ni kitu ambacho kilimgharimu Musa. Mungu anapoleta vision kwa mtu, anapoleta wito ndani yako, anataka ugeuke. Ukigeuka ukitazama ule wito, Mungu anataka uachane na kila ulichokuwa nacho. Wako watu Mungu anawaambia kwa habari ya elimu zao, mimi nataka niwe hiki, lakini Mungu anasema no, sio nilichokitaka, vua mapenzi yako. Akishakwambia vua mapenzi yako, anakuvika cha kwako. Cha kwanza atashughulika na miguu yako ili uwe na utayari wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wakifika hapo wanakuwa wanampa Mungu wakati mgumu. Anataka endelee na mambo yake. Hicho kitu Mungu anataka ukifanye, usipovuliwa mapenzi yako, miguu yako isipoondolewa kwenye vile viatu ulivyovizoea, utaendelea kustruggle sana. Hamna wito wa Mungu unaokuja kwa mtu na majuto. Hamna wito wa Mungu unaokuja ambao hauna provision. Nikisema hivyo sijui kama unanielewa. Mungu akikuweka mahali fulani, atahakikisha ameandaa na mazingira fulani ambao ni very conducive, mazingira ambao ni mazuri ya kukuwezesha wewe kufanya kile anachotaka ufanye. Mungu hawezi kukupa biashara alafu asikupe mtaji. Mungu hawezi kukupa biashara asikupe watu sahihi. Ni namna gani nimegeuka nikatazama maono? Ni namna gani nimegeuka nikatazama yale Mungu anayosema? Kiwango changu cha kugeuka, kama nimegeuka 20% nitafanya kwa 20%. Kama nimegeuka kwa 100%, Mungu atafanya provision ya 100%. Rabosha karabaseketaya. Mungu alitaka ashughulike na utayari wa Musa kwanza. Aliposhughulika na utayari wa Musa, Musa akaanza kutumika kwenye wito. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye nitaka nione ni Joshua. Tunajua kabisa Joshua alianza kutumika baada ya Musa kufa. Israeli wanamwombolezea Joshua kwa siku 40. Mungu akamwambia Joshua, hamjafika Kanaani, inukeni muende Kanaani. Kabla Mungu hajawekeza 100% kwa Joshua, alihakikisha, au niseme mwanzoni, naweza alishawekeza, niseme mwanzoni Mungu alihakikisha anashughulika na utayari wa Joshua. Unasema Lydia, unasema nini? Jana tuliangalia, juzi tuliangalia namna Joshua alivyoshughulika na misingi ya Waamori na Waperizi pale kwenye mto Jordan. Kama hujaangalia hili somo, angalia kuanzia Jumatatu. Walitumia nyayo zao wakayeyusha nguvu za Waamori, Wayebusi na Waperizi, wakatengeneza madhabahu ya Mungu pale mto Jordan. Neno linasema baada ya hapo kwamba tumeshayeyusha nguvu ya Waamori, Joshua alikuwa na kazi kubwa ya kuingia Kanaani na kuteka yale maeneo na kuwagawia wana wa Israeli. Ni kazi ambayo ilikuwa inahitaji nguvu, ilikuwa inahitaji utayari wa Joshua kwa 100%. Kumbuka Musa ameshakufa, ambaye walitoka naye Misri. Musa ambaye alikuwa ndio kiongozi wao ameshakufa. Joshua alihitaji nguvu za Mungu.
Utayari wake ulikuwa unahitajika kwa 100%. Joshua, acha familia yako, acha kila kitu. Hakikisha unaongoza wana wa Israeli kumiliki na kutawala nchi ya ahadi. Ukisoma Joshua 5:15, Mungu anakutana, anamtokea Joshua. Neno linasema huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Joshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Joshua akafanya vivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua anaambiwa avue viatu vyake. Joshua, umetoka nchi ya Misri, ulikuwa una mambo yako umeyazoea. Joshua, umekaa chini ya Musa miaka 40 jangwani. Umezoea kukaa chini ya Musa. Umezoea kutawaliwa. Sasa ni wewe ndio kiongozi. Ondoa mentality uliokuwa nayo, mtazamo uliokuwa nao. Ondoa. Joshua, wewe ndiye utakaye warithisha wana wa Israeli nchi hii. Akamwambia vua viatu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, popote pale Mungu alipokuweka, unaweza ukataka kufanya kwa akili zako. Huwa nawaambia watu wengi, hasa viongozi wanachaguliwa, namwambia hutaongoza kwa akili yako. Tamani kuyavua mapenzi yako uvikwe ya Bwana. Popote pale ulipo, hata kama ni kwenye ndoa. Nikipewa nafasi ya kuwafundisha mabinti kwenye kitchen party au kwenye send off kuongea, huwa nawaambia huingii kwenye ndoa kwa akili yako. Vua mapenzi yako, vua akili zako zote, tegemea akili ya Mungu. Viko utayari wa kimungu wa kutembea kwenye hiyo ndoa sawa sawa na kusudi la Bwana aloibebesha hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia watu, nawaambia huwezi kwenda kumfundisha mtu kuishi kama wewe ulivyoishi, na wakati anaolewa na mume ambaye sio mume aliyekuoa wewe, anaoa mke ambaye sio mke uliyemuoa wewe, anamuoa mtu ambaye hajabeba kusudi linalofanana na la kwako. Kwa hiyo ni lazima ayavue mapenzi yake, avae mapenzi ya Bwana. Ni lazima avue kila kitu kwenye miguu yake, avue viatu vyake, aanze kuvikwa viatu vya kimungu, avue, avikwe utayari kuingia kama ni kwenye hiyo ndoa akiwa na akili ya kimungu. Mtu unapata kazi, kama umepata kazi kijana unanisikiliza, mtu yoyote, nenda kwanza madhabahuni pa Bwana, kama ni kanisani kwako au mahali alipopachagua Bwana. Mwambie Bwana, nivue mapenzi yangu, nivike utayari kwenye miguu yangu kuingia kwenye ile kazi, kama nikaifanye kama unavyotaka. Watu wote Mungu aliyewatumia alianza kuvua kwanza mapenzi yao, aliwataka wavue mapenzi yao kwanza, wavue viatu vyao, awavike viatu vyake, awavike utayari wa kimungu. Kuna vitu Joshua utakutana navyo, utatakiwa uende upigane. Kama hujavaa utayari leo utaamka utasema nimechoka, siwezi. Wale mnaofanya huduma mnaelewa. Kuna saa unakutana na vita kiasi kwamba unasema I can't go far. Lakini kama hujafungiwa utayari na Bwana kwenye miguu yako ya ndani, utaacha. Ndio kipindi ambacho unataka uombe sana miguu yako. Chochote Mungu anachokupa mtu wa Mungu, miguu yako. Ukisoma, niangalie muda wetu, tuna dakika, yes, bora leo nimalize. Mfano mwingine ambao nataka uone namna Mungu ambavyo alitumia watu. Yesu kabla hajaondoka aliwasafisha wanafunzi wake miguu. Aliwasafisha wanafunzi wake miguu. Sijui kama umewahi kuliwaza ni kwa nini aliwasafisha. Ukisoma Yohana 13:3-10 anasema Yesu hali akijua ya kuwa Baba, Yohana 13:3-10, Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichokifunga. Vivyo yuaja kwa Simon Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka uone hapa ni nini? Yesu kabla hajaenda msalabani, akiwa yuko kwenye zile wiki ya mwisho kabla ya kwenda kuuawa, alikaa akaanza kuwaosha miguu wanafunzi wake. Akafika kwa Petro. Petro akasema, Yesu huwezi kuniosha. Yesu akamwambia Petro, huna shirika na mimi nisipokuosha. Petro akasema, basi nioshe kuanzia kichwani. Yesu akamwambia, siwezi kuosha kuanzia kichwani, wewe ulishaoga tayari, ninashughulika na miguu yako. Notion ya kwanza, point ya kwanza nayotakiwa uipate hapa. Yesu alishakaa na wanafunzi wake kwa miaka 3. Alishawafundisha namna ya kufanya kazi yake. Walikuwa wameiva. Si unakumbuka kuna mahali anasema akawatuma hao 70, wakaenda kutoa mapepo, wakarudi wakamwambia Yesu, pepo wametutii, wagonjwa wamepona. Yesu akamwambia, nilimwona shetani anaanguka kutoka mbinguni kama umeme. Kwa hiyo walishaiva kwenye kazi ya huduma ambayo Yesu alikuwa anatembea nao. Yesu akasema sasa hivi nakaribia kuondoka, hawa watu ninaondoka, ni lazima rudi kwenye Efeso 6:15 kufungiwa utayari wa miguu. Akaanza kuwaosha miguu yao. Kumbuka Musa anaambiwa, Musa, vua viatu vyako. Joshua anaambiwa, Joshua, vua viatu vyako. Kwa hiyo Yesu anawaosha miguu kina Petro, anawavua mapenzi yao, anawatakasa, anawasafisha. Kumbuka walioshwa miguu afu wakashiriki meza ya Bwana. Halo. Yesu anamwambia hiki ninachokifanya sasa hivi Petro, hutakielewa, utakielewa baadaye. Sasa twende tuone hapa kitu. Bwana Yesu pamoja na kwamba alishafanya huduma miaka 3, alijua akiondoka bila kushughulika na nafsi za wanafunzi wake. Kumbuka nilikwambia miguu ina muunganiko wa moja kwa moja na nafsi. Bila kushughulika na nafsi zao, wangerudi kwenye mambo yao. Wasingeweza kuendeleza ule wito wa Yesu aliokuwa ameweka ndani yao. Hivyo akaamua kuosha miguu yao, akaitakasa, akaitenga kwa ajili ya utumishi uliokuwa mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Anapofika kwa Petro, ukisoma baada ya Yesu kufufuka, kitabu kile cha Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 3, Yesu ameshakufa. Unakumbuka Yesu akiwa pale msalabani, akiwa anaenda kuteswa, wanafunzi wake walimkana. Unakumbuka walikimbia wote, Petro akaenda kwa mbali. Alafu Petro akasema huyu mtu simjui. Mpaka jogoo alipoika mara tatu akakumbuka Yesu alimwambia utanikana wewe. Sasa nataka uone kitu mtu wa Mungu hapa. Nenda taratibu ili uelewe. Yesu kabla hajaenda msalabani alihakikisha ameosha miguu ya kina Petro na wanafunzi wenzie. Na Petro ndo unajua Petro ndo alikuwa kiongozi wao. Maana Yesu alisema nimekuombea wewe, ukiongoka uwasaidie na wenzio. Kwa hiyo Yesu alishughulika na nafsi zao, akazitakasa, akazitenga. Wakati Yesu anapelekwa msalabani walimkana, walikimbia. Petro akaenda kwa nyuma nyuma kidogo kidogo, lakini bado akasema hamjui Yesu. Baada ya Yesu kufa akazikwa, wakina Petro wakarudi kwenye kazi zao. Ukisoma Yohana 21:1-3 neno linasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathaniel wa Kana wa Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa Yohana walikuwako pamoja. Simon Petro akawaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Kwa sababu hawakupata kitu. Nataka turudi hapo kwenye hiyo point kidogo. Yesu ameshakufa, amezikwa na ameshafufuka, lakini neno linasema alikuwa ameshaanza kuwatokea wanafunzi wake. Lakini hapa kwenye hichi kipindi, kumbuka Yesu alikaa siku 40 kabla ya kupaa. Hawakuwa wanajua waendelee na huduma au wafanyeje. Petro akawaambia wenzie, jamani, tulikuwa tunatembea naye kwenye huduma, si alishakufa? Ndio tu amefufuka, lakini hayupo tena, tunafanyeje? Mimi narudi kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi narudi kuvua samaki.
Petro alikuwa hajui kama Yesu alishakamata utayari wao kwa kuwaosha miguu kabla hajaenda msalabani. Wameenda, wamevua usiku kucha, hawakupata kitu. Kumbuka mara ya kwanza Yesu kabla hajafa, wakati anamtokea Petro mara ya kwanza na kumwambia Petro, ninaomba chombo chako nikavue, nikahubiri Injili. Wasomaji wa Biblia mnajua ni usiku ambao pia Petro alikuwa hajapata kitu chochote na washirika wake. Yesu akamtokea akamwambia, ninaomba chombo chako nikavue. Kipindi hicho Yesu anahubiri. Alipovua akamaliza akamwambia Petro, tweka kilindini. Petro alipotweka kilindini, kumbuka alianza kumwambia, Bwana mkubwa, tumevua usiku kucha tukupata kitu, lakini kwa neno lako ninaenda kuzishusha nyavu. Alipozishusha nyavu akapata samaki wengi, akawaita washirika wake kina Yohana wa Zebedayo, wakaja wakashangaa. Yesu akajidhihirisha kwa Petro katika utukufu wake. Petro aliambiwa na Yesu kitu kimoja. Akamwambia Petro, kuanzia sasa utakuwa ukivua watu. Lile neno lilipandwa katika ulimwengu wa roho wa Petro, na lile neno lilikuwa linasubiri wakati litakapoota na kuanza kufanya kazi. Yesu anapokufa, hii ni version nyingine. Yesu anapokufa, amefufuka, wanafunzi wako kwenye dilema, hawajui wanaanzaje huduma ambayo Mungu amewapa. Wanarudi tena kuvua samaki, wanakosa samaki. Ni siku ambayo Yesu anawatokea tena baada ya kufufuka. Anawaambia, je, mna chakula? Akawapa maagizo. Kumbuka aliwaambia kuna samaki pale ameokwa, wakapewa na mkate wakala. Baada ya hapo Yesu akamwambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Yesu alikuwa anajua alishafanya kila kitu, alishashughulika na nafsi zao kwa kuwaosha miguu. Kwa hiyo alipowapa lile agizo akawaambia, sasa ninafanya finalization. Nendeni Yerusalemu mkakae kwenye chumba mkiomba mpaka mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yudea, Samaria, hata mwisho wa nini? Wa nchi. Kwa hiyo Yesu kabla hajafa alihakikisha ameosha miguu ili kukamata nafsi za hawa ndugu. Alikuwa anawaweka wakfu. Alikuwa anavua mapenzi ya kina Petro ya kwenda kuvua samaki na kuwavisha huduma ya Kristo. Ndio maana walikuwa wamebakiza tu kitu kimoja, kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ambayo ikiingia ndani yako huwa inabadilisha nia yako, inakugeuza nia yako, unavikwa nia ya Kristo. Unatoka kwenye mitazamo yako, unakuwa kama Musa anasema, nitageuka niyatazame maono haya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Petro alipotawazwa miguu, Yesu akamtokea baada ya kufufuka. Walipokaa Yerusalemu hata siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste Petro aliingia kwenye huduma rasmi, alihubiri, waliokoka wanaume 3,000. Sasa kama wanaume waliokoka 3,000, jumlisha wanawake waliokoka wangapi? Kila mahali ambapo kuna mkusanyiko hasa wa Injili, wanawake wao wanakuwa mara mbili. Kwa hiyo unaweza ukapata picha ya kile Yesu alichoshughulika na nafsi za kina Petro kwa kutawaza miguu yao kabla hajaondoka. Watu wa Mungu, tunahitaji kuombea miguu yetu sana. Tunahitaji kuombea miguu yetu sana. Mungu akitupa neema, wiki ijayo tutakuwa na siku mbili za kumalizia hili somo. Natamani siku ya leo, muda tulionao mchache wa dakika 5, nenda mbele za Bwana. Wako watu mmesemeshwa vitu na Mungu, wengine mmevianza, lakini kuna saa unafika mahali unaona kama umechoka, huwezi kuendelea. Hebu mwambie Mungu, ninaiweka wakfu miguu yangu. Omba rehema, omba toba pale ambako uliota ndoto umebadilishiwa viatu, umeota ndoto unavuliwa viatu, unavikwa viatu vidogo kuliko viatu ulivyovizoea. Nenda mbele za Mungu kwa toba, lakini mwambie Bwana, leo ninarejea kwa upya. Kama ambavyo uliweka wakfu miguu ya Musa, ulimwambia avue viatu vyake, na mimi navua viatu vyangu, nayavua mapenzi yangu. Kama ulivyomvua Joshua mapenzi yake, na mimi nayavua ya kwangu. Kama ulivyomwosha Petro, ukawaosha na wengine, na mimi Bwana nioshe miguu yangu ya ndani. Osha miguu yangu ya ndani niweze kusimama sawasawa na mapenzi yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako Bwana, watoto wako tunakuabudu, tunakutukuza. Rama shando robo shakariando robo sika, rama shekerebo sakataya, ribo shakaramaseke. Tunaomba rema Bwana, tunaomba toba. Ni wengi ambao Bwana tumelegea, tumefika mahali tukakimbia wito kama Musa alivyokimbia, tumefika mahali tukachoka e Bwana, kulingana na changamoto mbalimbali tulizokutana nazo. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja ambaye amechoka, amezimia nafsi yake Bwana. Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Damu yako Yesu ipite kwenye nafsi zetu, ipite kwenye miguu yetu ya ndani, isafishe Bwana. Yamkini tumevikwa viatu vya kipepo, tumevikwa viatu vya kuzimu vinavyotukatisha tamaa, vinavyotuzuia kutembea, vinavyotuzuia kutembea katika kusudi lako. Baba, kila mmoja aliyevikwa viatu vya kuzimu avuliwe hivyo viatu, avikwe viatu vya kimungu, avikwe utayari wa kimungu. Mapenzi yetu yavuliwe Bwana, tuvikwe mapenzi yako, tusimame katika mapenzi yako. Tunakataa kutembea katika mapenzi yetu Baba, tunaomba mapenzi yako yakatimizwe. Robo shakarabaseke, ropo sakaramashaka, ropo sakaramakoria, riko robo shakanda, ropo sakanda, ripo sakata, yendere bosha, rikikiri andora, rapa seke. Hayo mapenzi yake ambayo amekuwa anatembea nao muda mrefu avuliwe, avikwe mapenzi ya kimungu, avikwe viatu vya kimungu. Ribo shakarababa, pitisha damu yako Yesu kwenye miguu yetu ya ndani, miguu yetu ya ndani, tufungiwe utayari, tufungiwe utayari, utayari kwenye hiyo biashara, utayari kwenye hiyo kazi, utayari kwenye hiyo ndoa, utayari kwa hao watoto kuwalea katika makusudi ya Bwana, utayari kwenye huo wito uliowekewa ndani yako, katika jina la Yesu Kristo. Robo shakarababa sheketaya kandarabosika kandarabosekeriabosa rikikiriando robo shakataya ropo sakataya mando robo sika. Utayari tuvikwe kwa upya Bwana, utayari tuvikwe kwa upya Bwana, kuyatenda mapenzi yako katika maisha haya uliotupa, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu ikatupiganie, damu yako Yesu ikanene mema kwa utukufu wa jina lako, ukapate kuinuliwa, ukapate kutukuzwa, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Ni muda mwingine tena tunaenda kutoa sadaka zetu. Ninaomba Bwana ukamguse kila mmoja wetu sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa Bwana na unavyotamani atende akatende. Baba, mbariki kila mmoja ambaye anakusudia kutoa Bwana katika madhabahu hii, ukambariki asipungukiwe kamwe, ukatembee naye katika wito ulioweka ndani yake, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.